Wazazi anapoondoka nyumbani kwenda shuleni, mtoto anaambiwa kabisa kwamba wewe ukifika mtihani, ukifika fanya vibaya vibaya ili kusudi ufeli. Kwa hiyo hilo swala nalo linachangia sana kwa wazazi. Elimu wazazi hawana. Kwa hiyo na wazazi nawaomba tuelimishwe ili kusudi wajue kwamba wajibu wa mtoto kusoma ni taifa la kesho. Nyinyi mnazeeka, mtaendelezwa na nani? Mimi ombi langu wazazi waelimishwe hili swala, na akipatikana anayemfundisha mtoto namna hiyo akamatwe.
Nawashauri wazazi wenzangu wasiwe wanawashauri watoto wao kufikia muda wa mtihani kwamba waende wakafanye vibaya eti wafeli, kwa sababu wazazi wengi wanakuwa wahitaji watoto wao waendelee na masomo, hasa watoto wa kike. Tumeona wazazi wenzetu wengi wanashauri sana watoto wao wafanye vibaya kwenye mtihani ili wafeli, ili wasiendelee na masomo.
Swala la wazazi kushirikisha watoto wao wafanye vibaya katika mitihani yao lipo, na sisi tunalikemea kwa nguvu zote kupitia vikao mbalimbali pamoja na mikutano ya wazazi mashuleni pamoja na mikutano ya hadhara tunapofanya. Tunalikemea, tunaambia jamani, msidumaze watoto, hili ndio taifa la kesho, hawa ndio watakao kuja kuchukua nafasi baada ya sisi. Kwa hiyo ni lazima watoto wao wapate elimu, ni haki yao ya msingi, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza taifa.
Pia kuna baadhi ya wazazi kwa makusudi tu uwezo wanao, lakini hawataki watoto wao wasome, na wanakataza kabisa kwamba wasiandike au wasiweke majibu sahihi katika mitihani yao ili waonekane wanafeli, hawana akili. Hata kwenye mitihani yao ya mwisho wa taifa basi wanafanya hivyo ili waonekane hawana akili. Kwa hiyo na yenyewe pia ni changamoto kwa upande wetu wa elimu. Lakini bado wale ambao bado wao hawaamini bado katika elimu. Kwa mfano kama mwaka huu tulikuwa na jumla ya watahiniwa 113. Unaona? Ambapo kati yao 113 takriban wanafunzi 49 tulitumia tu mbinu za kisaikolojia tukaa nao kama urafiki nini, wakatueleza live kwamba wao watoto wao, wazazi wao wamewaambia wasifanye vizuri katika vyumba vya madarasa kwa sababu hawana uwezo wa kuendeleza sekondari, kwa hata wakifaulu wao hawatawapeleka shule, kwa bora waandike tu madudu. Na kweli watoto walikiri na waliandika majina.